Inaomba emergency landing hapa kiwanjani kwetu Iringa kabla haijatua tayari ikadondoka. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, tumepoteza abiria watatu, lakini majeruhi ni 18, lakini tunashukuru Mungu abiria 9 ni wazima kabisa. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa ushirikiano vyombo vyote vya usalama mkoa wa Iringa, lakini wadau mbalimbali na pia taasisi hata idara mbalimbali za mkoa kwa kuonyesha ushirikiano katika kufanya maokozi yaliyotokana na ajali hii ya ndege. Ndege ilifahamika kwa jina la Siroi Airlines yenye namba za usajili 77-8. Ni ndege aina ya ATR. Ilikuwa ina abiria 30, la kama nilivyosema awali, watatu wamepoteza maisha kabisa na wengine wako hospitalini. Tunashukuru sana kwa ushirikiano serikali ya mkoa ikiongozwa na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Ali Salum Hapi kwa kufika kwa wakati na wadau mbalimbali wengine wote, asanteni sana. Kwa kweli kama kiwanja tumefarijika kwa kuokoa roho za binadamu wenzetu, na hii inatupa picha nzuri hata kitaifa kwamba mkoa wa Iringa tunaweza kufanya ushirikiano kama huu. Kwa kusema haya machache, naomba nitoe taarifa ya mwisho kwamba kilichokuwa kinafanyika ni zoezi la kujipima. Mazoezi haya yanaandaliwa na usafiri wa anga, yako kabisa kisheria. Tunatakiwa tujipime, tujiweke tayari wakati wowote tunapopata ajali kama hizi za ndege.
Kufuatia taarifa ya airport manager ni kwamba nilikuwa ofisini na nilipokea taarifa na niliagiza vijana wangu kwa ajili ya ufuatiliaji wa tukio hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kupata taarifa hiyo haraka sana nilitoa maelekezo na vijana waliweza kurespond kutoka katika tukio hili. Kwa ujumla nishukuru kwamba response imekuwa ni haraka, na vyombo vingine vya ulinzi na usalama navyo vimeshiriki na tumeweza kufika haraka kwenye eneo la tukio na hatimaye kuweza kuokoa kama alivyotoa taarifa kwamba majeruhi 18 na vifo watatu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwamba utayari wakati wote tunatakiwa kuwa tayari. Kwa hiyo niwashukuru kwa utayari wenu na tuendelee na utayari huu katika matukio mbalimbali yatakayojitokeza. Asanteni.
Asante, karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante. Binafsi nimepokea taarifa hizi za ajali kwa masikitiko makubwa sana, na haraka niliwasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama, na mimi mwenyewe nikatoka ofisini kwa ajili ya kuwahi eneo la tukio baada ya kupata simu kutoka kwa meneja ikitujulisha kwamba tuna ajali ya ndege ambayo imetokea hapa katika uwanja wetu wa Iringa. Na kama taarifa ilivyoeleza kwamba vifo vilikuwa vitatu na majeruhi 18, lakini imenipa faraja kwamba ndani ya muda mfupi vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa eneo la tukio, watendaji wote, fire, jeshi la polisi, uhamiaji, zima moto, wote tulikuwa tuko katika eneo la tukio. Kwa hivyo nilichojifunza ni kwanza ni ule wepesi wa vyombo vyetu, wepesi wa kurespond au kuchukua hatua kwenye majanga, lakini utayari wa taasisi zetu zote kuhakikisha ya kwamba namna gani tunakuwa na kasi na tumejipanga kukabiliana na dharura ya aina yoyote. Lakini tumeshuhudia pia namna ambavyo taasisi mbalimbali, vyombo vyetu mbalimbali, vitendea kazi mbalimbali, ambulance, magari ya fire yakihangaika katika kuokoa maisha ya wanadamu ambao wamepata majanga hayo. Kama ambavyo ameeleza meneja, kumbe basi zoezi hili lilikuwa ni zoezi la kupima utayari.
Na mimi kama mkuu wa mkoa kwa kiwango kikubwa sana nimeridhika kwamba vyombo vyetu, taasisi zetu zinazohusika na majanga, lakini vifaa vyetu kwa maana ya magari ya zimamoto, magari yetu ya ambulance na magari ya maokozi, kwa kweli nimeona kwa kiwango kikubwa tuko tayari kupambana na majanga ya aina yoyote. Tuko tayari kupambana na ajali yoyote ya ndege ambayo inaweza kutokea katika uwanja wetu huu. Na kumbe sasa maisha ya abiria na wafanyakazi yako kwa kiwango kikubwa salama, na serikali imejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba usafiri wa anga, usafiri wa ndege katika mkoa wetu uko katika usalama wa kutosha. Asanteni sana. Lakini niendelee kusema kwamba natoa pole na nawapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuonyesha utayari na kwa kuonyesha kasi na wepesi wa hali ya juu sana. Lakini wapongeze meneja wa airport pamoja na timu yako kwa kuonyesha pia namna gani mlivyojipanga kwanza kwenye mawasiliano, lakini la pili katika kukabiliana na tukio hilo la dharura ambalo limekwisha kujitokeza. Rai yangu kwa wananchi na taasisi zote na vyombo vyote, lazima tuwe tayari wakati wote. Majanga hayachagui wakati, majanga hayachagui mahali, majanga hayana taarifa. Kwa hiyo lazima tuwe tayari wakati wote kivifaa, tuwe tayari wakati wowote kiutendaji, lakini tuwe tayari wakati wowote katika kupashana habari, katika kukabiliana na majanga yote ambayo yanaweza kutukabili katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawashukuru sana watendaji wote wa serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa utayari ambao tumeuonyesha, lakini kubwa zaidi hata waandishi wa habari mlipopata taarifa na nyinyi mmekimbizana kuja kutazama namna gani kitu gani kinaendelea na kuendelea kupashana habari. Asanteni sana na washukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba utoe wito. Sasa hivi mjini kuna taharuki, wanajua kwamba kuna ajali ya ndege. Naomba utoe ufafanuzi kwamba haikuwa labda ajali, ilikuwa ni
Nitoe taarifa tu kwamba watu wasiwe na taharuki.
taharuki.
Hakukuwa na ajali ya ndege, lakini hili ni zoezi la kawaida kabisa la kupima utayari. Utayari kivifaa, lakini utayari wa vyombo vyetu ambavyo vinahusika katika kukabiliana na maafa, lakini utayari pia wa mkoa wetu, sababu hapa tumeanza na safari za ndege. Je, tuko tayari kiasi gani yakitokea majanga? Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi kokote waliko, wasiwe na wasiwasi. Hatukuwa na ajali. Ajali tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ajali ambayo ni zoezi la kupima utayari. Na kama mlivyokuwa mnaona magari yanakimbizana, ambulances zinakimbizana, magari ya zimamoto, watendaji, maaskari, watu ambao wanahusika na uokoaji, katika kupima utayari wa mkoa wetu, utayari wa vyombo vyetu.